Your story is my fingerprint in the valley.
Asante Yesu Kristo, asante Mungu wa wafalme, asante Adonai. Thank you Jesus our Lord, thank you Jesus our Lord. Asante Yesu, asante Baba, asante Baba yetu. Tunanyenyekea asubuhi ya leo tukikushukuru Mfalme kwa wema wako Bwana, kwa fadhili zako Yesu. Sakatalabolazi. Asante Baba yetu. Thank you Jesus our Lord. Thank you Jesus our Savior. Thank you Jesus our King. Thank you Jesus our Savior. Oh, we worship you, Father. We glorify your holy name. We glorify your holy name. We glorify your holy name, Jesus. We
Thank you Jesus. Hallelujah. Nataka tukaribie tumalize ibada yetu. Itakuwa ni vizuri kwa jina la Yesu. Thank you Lord Jesus. Thank you Father. Hallelujah. We bless your name Jesus. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Imba ni wewe, ni wewe Yahweh, sema ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, uzima wangu ni wewe, ushindi wangu ni wewe, nasema ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, kufaulu kwangu ni wewe, kushinda kwangu ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, maisha yangu, usafiri kwangu ni wewe, sina mwingine, ni wewe, oh Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Yahweh, ni wewe, ni wewe Jehova, ni wewe, nasema ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yahweh, sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova Shama, ni wewe Muumba wangu, sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe msaada wangu Baba, ni wewe, ni wewe Yahweh, sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Uliyemtumia Ibrahimu ukamtumia Musa, wewe uliyemtengeneza Adamu ukaiweka pumzi yako kwake, ukamruhusu akawa katika shamba la Edeni, na kukawa na ulinzi wa mbingu na malaika waka.
Ewe Mungu uliyekuwa pamoja na Isaka katika nchi ya ukame na ukosefu mwingi,
Amen.
ni wewe Baba tumekuja kuabudu asubuhi ya leo,
Amen.
uliye safari ya maisha, uliyekuwa na Elisha Jehova Mungu, uliyetembea na nabii Isaya, ni wewe Baba
Yes. Yes.
uliyekuweko pamoja na majabali wa imani waliotutangulia.
Amen.
Asubuhi ya leo
Yes.
nakuja mbele ya enzi yako, nashuka kwenye miguu yako Baba,
Amen. Yes, Lord.
nikijua katika kila majira na nyakati huachilia yule unayetaka kumtumia kwenye mambo.
Amen. Yes.
Humweka Bwana katika msafara na safari ya utumishi wako.
Amen. Amen.
Na ndiposa asubuhi ya leo twasema we ndiwe jana, leo na hata milele.
Yes. Yes, Lord.
Twasema ni wewe uliyekuwa pamoja na wao na uko pamoja nasi hata siku za leo, ambao ulimruhusu mwanao akaja ulimwenguni akaweza kusulubiwa msalabani, akaweza kuingia kwenye kaburi, nalo kaburi alingemzuia, akashinda mauti na kaburi, akafufuka akapaa mbinguni, akaonekana na mashahidi akikwea katika mbingu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Baba, twasema ni wewe ambaye uko hata sasa leo, ambaye Daudi alisema moyo wangu na njaa nawe, ninakutamani katika nchi iliyo na ukame, katika nchi kavu Baba, roho yangu ina njaa na kiu na wewe, kama ayala atamanivyo vijito vya maji.
Ni wewe Yesu. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes, Lord. Amen.
Mwili wangu una njaa na wewe, mwili wangu nakutamani Bwana, natamani utamalaki, natamani utembee Bwana, natamani uweza wako, nina njaa na kiu na wewe Yehova.
Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. Amen. Yes, Lord.
Nasema ni wewe Baba, sina mwingine ninayemtafuta.
Yes, Lord. Amen.
Sitafuti mali ya dunia hii, sitafuti Bwana shuhuda, sitafuti mambo Bwana ya sifa, sitafuti vitu vya kusifiwa, na kutafuta wewe Baba, unayesema Bwana nikuite utaniitika, utanionyesha mambo makuu magumu nisiyoyajua Baba, unayesema katika Isaya 55:6 ya kwamba nikutafute maadamu yapatikana.
Yes, sir. Amen. Yes. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Oh Bwana, wewe uko karibu nami.
Yes.
Wewe Bwana unasema Bwana nikuite, maana utanionyesha mambo yaliyofichika.
Amen. Yes.
Jehova Mungu, nimekuja alfajiri hii, sina tamaa na kitu kingine, nina njaa na kukuona Baba, nina njaa ya kukuona, nina tamaa Jehova nikutane na wewe, nina tamaa Bwana uonekane kwa kila jambo, nina tamaa Yehova wewe uinuliwe katika kizazi changu, katika uhai nilionao, katika maisha haya nilionayo, unayeniambia katika kila wakati nikufanyie kazi kama kungali mchana, kabla giza halijaja.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Jehova nisaidie, moyo wangu Jehova ukukaribie zaidi, roho yangu Jehova ikutamani zaidi.
Nisaidie. Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana, vyote vilivyo ndani mwangu Bwana vikuabudu, mawazo yangu ya kuwaze wewe Bwana, ya kuinue Mwokozi, yalitukuze jina lako Mfalme wa mbinguni.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Ama Daudi asemavyo, huisha maisha yangu, huisha roho yangu, revive me Lord, revive me Lord.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Niweke mahali ambapo naweza kukuabudu, niweke katika place ambaye mali na pesa they don't matter, ambaye Baba uongozi na mamlaka Bwana haina uwezo.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Niweke katika hapo mahali ambaye Baba utajiri wa dunia hii, utawala wa dunia hii hauna uwezo Baba.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Shakai mosina kabala nile. Asubuhi ya leo nikubalie nikuabudu Baba, nikubalie nilitukuze jina lako, kubali niwe hicho chombo Baba, niwe hicho kiumbe Mwokozi ulichokitamani tangia misingi ya ulimwengu, ya kwamba kabla ya kuumbika kwenye tumbo ya mamangu Baba ukaniweka kwenye uso wa nchi kwa minajili ya utukufu wa jina lako.
Yes, Lord. Nikubalie Baba. Nikubalie Bwana. Nikubalie Yesu. Nikubalie Baba. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen.
Ruhusu Bwana ajenda hiyo iweze kutimilika.
Yes. Amen.
Ruhusu hiyo ajenda uliyoikusudia Baba iweze kuzalika.
Yes. Amen. Yes.
Bwana, kubali utungu uweze kuwepo Baba, ili makusudi yako yaweze kuonekana kwenye uso wa nchi.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana, ninakupenda asubuhi ya leo.
Asante Yesu. Yes, Lord.
Nasema tubishe, tafunguliwa, tukuite utatuitika.
Amen.
Hutaweza kuishi maisha ya vile.
Yes.
Hebu soma mpaka mstari wa 9.
Wenye kumkufuru Mungu.
Watu ambao wana madharau.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Wasiotii wazazi wao,
Watu ambao hawataki kusikia vile wazazi wanasema. Tuendelee.
wasio na shukurani,
Sasa hapo tena nilikuwa nataka nisikie unisaidie.
Amen.
So wewe ni wewe unatakana kujua watu hawashukuru hizi nyakati.
Aha. Hallelujah.
So hata ukifanya kitu usitarajie wakushukuru. So wewe fanya tu
Wanishukuru mambo. Hallelujah.
So unaona kama haujui hiyo ukweli, utakuwa unasema na watu siku hizi hatuwasaidie. No, tuko katika nyakati za mwisho ambayo watu hawana shukrani.
Za mwisho. Hawana shukrani.
Kwa hilo naomba Mungu akusaidie usije ukakosa shukrani.
Yes.
Hata watu kama wanapatikana siku za mwisho, usije ukakosa shukrani.
Aha. Shukrani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usije ukajikuta. Biblia inasema watu ya siku hizo za mwisho hizi ambazo tuko, watu hata ufanye nini haiwezi kama chochote.
Yes.
Hawana shukrani.
Shukrani.
Hapa nataka kukueleza. Hata ukipea mtu 10,000, usitarajie ati kesho atakusaidia kupea. Unajua niliona pastor mwingine alipeana mpaka damu na mshiriki akamwacha. Mwingine akapeana figo, alilia sana. Hata upeane figo, wakifika ni kukuacha watakuwa.
Takuacha.
Hata upeane figo. Haleluya.
Amen.
Hata ukipeana damu, hati umeenda sasa ni wewe pastor umepeana damu paini tatu bana. Unasema huyu mshiriki yako na damu yako na naye.
Hallelujah.
Watu hawana shukrani.
Yes.
Tuko katika nyakati za mwisho.
Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu yenye unaweza fanyia mtu akushukuru. So wewe fanya kile unataka kufanya kwa Mungu.
Bwana.
Support yenye unataka kusupport na usiwahi kosa kusaidia mtu kwa sababu ya kushukuru. Maana tuko katika nyakati watu hawashukuru. So hiyo haiwezekani ikuzuie wewe kufanya vyema.
Hawashukuru. Amen.
Biblia inasema tenda mema.
Mema.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Hallelujah.
The fact that huyu hakushukuru, utakani kosa kusaidia yule.
Yes. Amen.
Kate, inua mikono yako juu. Ambia Baba nipe uwezo.
Yes. Baba nipe uwezo.
Nielewe nyakati hizi.
Nielewe nyakati hizi.
Nielewe majira haya.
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 So jua hivyo. Hizi ni nyakati za tuendelee.
Za hatari. Wasio watakatifu.
Hata wanapenda dhambi.
Aha.
Zaburi 45 inasema ya kwamba nilichukia uovu nikapenda haki. Haleluya.
Amen.
So watu wa siku ambazo tuko nyakati hizi, mtu wako church lakini anapenda uovu.
Yes. Uovu.
Hizi ndio siku tuko. Haleluya. Kwa hivyo unapokaa na watu, najua hizi nyakati people mtu tu ameamua aishi tu kwa dhambi. Kwa nini? Mbona mtu hataki kutaja hiyo neno?
Dhambi.
Sema dhambi.
Dhambi.
Sema dhambi.
Dhambi.
Sema nakataa dhambi.
Nakataa dhambi.
Sema maisha ya dhambi.
Maisha ya dhambi.
Maisha ya uovu. The life of iniquity.
Maisha ya uovu. The life of iniquity.
The life of iniquity.
The life of iniquity.
Unajua what I came to discover katika safari ya maisha.
Yes.
Many people love righteousness, but they don't hate wickedness.
Aha.
Shika bwana, shika, umeshika Kiingereza.
Aha.
Watu wengi wanapenda haki lakini hawachukii uovu.
Hallelujah.
Yaani hata uovu pia wanaipenda.
Wanaipenda.
Sasa nitafanyaje? Sasa ningekaaje? Ningefanya nini kama ni wewe?
Aha.
Hizi ndio siku.
Hizi ndio siku hizi.
So ningefanya nini? Na nitaka tu nimpe tu 5,000 ili niokoe maisha ile. Lazima tu kama ni wewe, hata wewe ungemuonga. Tuinue mikono yetu. Ni Baba tusaidie. Tuinue mikono yote mbili. Haleluya. Hii mikono ni ya kutukuza Bwana. Ambia Baba kusaidie.
Amen. Bwana nisaidie.
Uelewe nyakati za mwisho.
Nielewe nyakati za mwisho.
So it is your responsibility ili wewe uweze kuokoa nguvu. Kwa sababu katika hii safari utakuta watu wanajipenda.
Aha.
Umemfanyia hivi anajitakia. Kwa hiyo unakuta unakosa nguvu za kwenda mahali pengine. Maana penye ulienda watu walikuwa wanajipenda.
Najipenda.
So unakuta umekwisha nguvu.
Nguvu.
Wacha kukwisha nguvu, my friend. Umenisikia? Hivi sasa kusonga nimekuwa nikienda na ni sasa mabasi zote zimekuja. Acha kujikwisha nguvu. Enda mahali pengine. Yeah, hallelujah.
Amen.
Tuinue mikono juu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Lazima uelewe.
Yes, sir.
Mimi husema hivi.
Yes.
Na hii nilifundishwa zamani na mama mmoja mwanabiashara, dada ya Express. Ananiambia, Muyuhi, unaona kitu unafanya leo? Hii biashara unafanya leo. Sasa unaona unafanya vizuri sana, unapata faida. Usitaki watu wakuone. Kwa muda mfupi kila mtu anataka kufanya hii biashara. Na kama wewe hujui leo Mungu amekupea hii biashara kwa nini? Kufika miaka mbili hautaweza kupata hii faida unapata. Huyu ni mama alikuja Mombasa. Dada Express alikuwa mtoto alilia akaniambia kitabu. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu mtu mmoja akaniambia akazungumza. Rafiki yangu kutoka Isiolo. Akaniambia, unaona hii kitu umeanza. Naona vile uko na neema. Jipatie miezi 6. Kila mtu atakuwa kwa hiyo kitu. Haleluya.
Amen.
Si kama unanishika?
Aha.
So ukitokea na Yako utakuwa unafanya. So ni wewe ujue nguvu yenye unataka kutumia.
Kutumia.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe ujue ile uwezo.
Yes. Amen.
Na niona hata hii coaching unafanya, makocha watatokea we.
Wengi.
Sasa na watatoka na maujuzi tofauti.
Tofauti.
Lazima ujue hivyo.
Amen.
Kwa hivyo usiache kukasirika. Watatokea tu hata wengi bado hawajatokea. Kwani wanadhani hawakuoni ukifanya? Wakuoni ukipata kitu? Kwani watu wataki kitu? Ainua mikono juu.
Hallelujah.
Watu wanataka kitu, watu wanataka mafanikio, pia wanataka kufaulu.
Yes. Yes. Yes.
Na kama waliona ile ndiyo njia ulitumia,
Amen. Yes.
Watatumia hiyo hiyo.
Yes.
Na watatumia hata mbinu zingine. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
So unajikuta unajikwisha nguvu kwa sababu hii nilikuwa naweka vitu hapa, mwingine akaleta kama hizo hizo. Huyu ni adui yangu, si adui. Ni wewe unataka kuwa umebadilisha viwango, umeinua viwango.
Viwango. Viwango. Hallelujah.
umeinua viwango, umeinuka zaidi.
Viwango. Yes.
Siku zile ambazo nilikuwa nafanya kazi ya kokota, tuliambiana na mke wangu, hii kazi itakuja kufanya. Leo tuharakishe tutokeleze, tutoke kwa hii kazi.
Toke.
Haleluya.
Amen.
Tulipoingia pale kwa kununua mahindi na kilo, tukajua hii kazi itakuja tukakubaliana.
Yes.
Tuharakishe Tulikuwa tunaharakisha tunatoka.
Toke. Toka.
Zimevamiwa. Na bado tunatoka tena tunajikuta tena tuko hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So ndio unaona hata hii biashara ya mahindi, kabla uende kununua mahindi mnaenda mnakutana watu 8 kwa mkulima mmoja. So mkutana watu 8 kwa mkulima mmoja. Hiyo mahindi ilikuwa inabakisha 10, huyu anapandisha 10, huyu 20, huyu. Sasa mwenye atabaki the highest bidder yanaenda na hiyo mahindi.
Na mahindi.
So finally mahindi inabakisha pound. Inabakisha nini?
20.
So nini nilifanya mimi? Nilitokeleza, niliondoka kwa hiyo kazi.
Basi.
Nikaingia kule.
Kulima.
Na pia wanabiashara wakuje pia wazunguke mimi wapi?
Wapo.
Alafu mwenye atakuwa na the highest bidder nimpatie.
Pate.
Salimia hewa. Shika mkono ya jirani yako, mwambie jirani, weka nguvu kwa sababu unaelewa wakati.
Jirani. Weka nguvu. Kwa sababu unaelewa.
Weka nguvu zinazofaa.
Weka nguvu zinazofaa.
Ukielewa wakati, ukielewa majira, ukielewa majira.
Ukielewa wakati. Ukielewa majira. Ukielewa majira.
Usipoelewa majira,
Usipoelewa majira.
You will not apply the right strength.
Yes.
Hiyo ushike na ushike hivi milele na milele. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So wewe unakataa ku advance, uko na hiyo stagnant knowledge. Hiyo tu kaufahamu kadogo. Little knowledge is kaufahamu kadogo.
Wadogo.
Please ongeza ufahamu bwana.
Amen.
Ongeza kujua mambo katika anga.
Yes.
Wacha kubaki hapo ati Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hiyo tu ndio unajua.
Najua.
My friend, iko tunaenda.
tikabai shaku kakua kwa kwa kwa.
Sasa wewe unaishi pale ukisema Baba yetu uliye mbinguni, utapigana wapi na mizimu hii?
Haleluya.
Amen.
Utapigana wapi na waganga?
Yes.
Lazima uadvance, ulipe gharama, ujue upgrade, utoke kwa hizo level.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasema level yako ya maombi ibadilike.
Level yako ya understanding ibadilike.
Yes.
Kama hiyo nguvu yako itakuwa irrelevant, na pia wewe utakuwa Otherwise many people are becoming irrelevant today.
Relevant.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
So usifanye kitu ni kama konde kana kwamba ni hivi vitu yote ya hii dunia ni temporary. Everything of this world is. So anytime you are doing it, remember changes can take place at any time. They are subject to two. They are subject to. That is it. So when you forget that, umeumia.
Yes.
Unakuta unasema biashara iliharibika. Haikuharibika, ni wewe ulikataa kuingia pale biashara hii.
Iko.
Ni wewe ulidelay. You ndio nimesema understand the times and seasons. Simama juu kwa ajili ya Yesu. Wacha nimalize ibada, wacha nimalize ibada. Simameni juu. Wacha nimalize ibada.
Amen.
Sasa unataka niendelee mzee kwa nini? Si kesho iko? Si kesho iko? Hallelujah.
Amen.
Hizi ndizo nyakati tu.
Tuko.
Kazi yote unafanya, huduma yetu unafanya, biashara yetu unafanya, safari yetu unasafiri. Elewa nyakati. Ukielewa nyakati, utajua hii biashara nikiweka pale inaweza kaa muda gani, itakaa miaka ngapi, inaonekana namna gani. Wacha kuassume ni wetu. Si Express alikuwepo, si Ghana alikuwepo, si Kenya alikuwepo,
Yes.
si sijui nini zilikuwepo. Wako wapi? Ina mikono mbele. They are subject to change. If you don't change, you suffer.
Yes.
You become bitter. Unakuwa na anger. You become bitter in life. Kwa sababu ndio umekataa kuchukua hatua.
Hatua. Amen.
Nataka uinue mikono yako. Jiambie Baba akupe neema.
Bwana nipe neema.
Hebu fungua Waefeso 1:18. Waefeso 1 17 12. Nataka tuombe na hilo. Ni makosa Mkristo mzee Gitau kufanya kazi yote bila kujua nyakati na majira. Mtu umekuwa ukichukua nguo. Amen.
See.
Lazima ufike wa advance ujue watu wako na Eastleigh. Sasa wewe uanze kwenda China. Sasa unaishi na Eastleigh lakini mtu anaenda nguo ya Eastleigh bado. Alafu unasema biashara ime. Alafu wewe hauna capacity na power bargaining ukienda Eastleigh. Kuna wenye wanajua Eastleigh ni fulani na fulani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So mwezi kuwa na bargaining power wakati mnatoshana na watu. Lazima ujue uko mbele. Hallelujah.
Amen.
You are above.
Yes.
You are ahead.
Amen.
Bible si iko very clear, you shall serve the Lord your God. Hallelujah.
Amen.
He shall put you above all nations. You shall be above and not beneath. Ni hivyo. Hallelujah. Wewe unadhani vitu tukatuke na ukawaida na watu wanasoma, watu wanaenda university, watu wanafanya nini?
Amen.
Na wewe ukuje tu na elimu tu za kijinga kijinga, udhani utafaulu katika huu ulimwengu ambao ni very competitive. We are living in a very competitive world. Praise the name of the living God.
Amen.
You must advance.
Yes.
Soma tusikie.
Waefeso mlango wake wa kwanza mstari wa 17 unasema, nazidi kumwomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Hey. Nazidi kumwomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa utukufu, awajalieni ninyi roho ya hekima, ya hekima.
Ehe. Roho ya nini? Si tuliona hakuna vile unaweza faulu bila hekima.
Yes.
Hiyo ndio unakonka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Atupe roho wa hekima.
Yes.
Tuendelee.
Na ya ufunuo, ili mpate kumjua zaidi.
Na ya ufunuo ili mpate kumjua.
Zaidi.
Endelea.
Ninaomba pia kwamba ya mioyo yenu, ya mioyo yenu.
Macho ya nini?
Sasa kaza uinue mikono. Hii nataka uombe. Maana hiyo Kristo ambayo unapigwa na pepo hii la umaskini, unapigwa na pepo la magonjwa, unapigwa na pepo la kushindwa, ni kwa sababu kuna vitu hatuoni. Mungu akamwambia Ibrahim, the far your eyes can see, I'll give you.
Amen.
Ambie Baba, fungua macho yangu ya kuelewa.
Baba, fungua macho yangu ya kuelewa.
Fungua macho yangu.
Fungua macho yangu.
Siombee sasa.
Baba, fungua.
Hiyo upofu, hiyo upofu iondoke.
Open my eyes. Fungua macho yangu.
Hiyo blindness iondoke.
Ondoa kila
Hiyo upofu iondoke.
iondoke Bwana. Iondoke.
Uweze kuona, uweze kujua, uweze kuona, uweze kujua, uweze kuona, uweze kujua.
Niweze kuona. Niweze kujua. Ondoa Baba kila upofu kwa maisha yangu. Ondoa Baba kila upofu kwa maisha yangu.
Endelea, maliza hiyo andiko.
Ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua tumaini mliloitiwa.
So hautajua.
Yes.
The reason as to people, why people lose hope, because they don't know, they can't see. Hallelujah.
Amen.
The reason as to why unakuta mtu amepoteza matumaini maishani, unakuta ako kwa nyumba anajihurumia, ni kwa sababu kuna kitu. Ashika. Mimi nataka uombe Mungu. Unajua hii swala la watu kupoteza matumaini ni hatari sana.
Amen.
Hallelujah. Mtu watu wawili, two people, two. Watu wanataka uombe mtu. Shika yeye yuko wawili wawili. Ombea huyo sasa. Muombe awe na matumaini, macho yake ifunguke ili awe na
Matumaini ya kule aendako, ya yale ambayo ameitiwa kufanya.
Namwomba Bwana awe na matumaini Bwana. Awe na matumaini Bwana.
Asipoteze matumaini, asipoteze matumaini, asipoteze matumaini kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kutokuona.
Katika jina la Yesu. Ninaomba matumaini Bwana juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Naomba matumaini Bwana.
Ombea yeye macho yake ifunguke, macho ya kiroho, macho ya moyo wake iweze kufunguka, aelewe destiny yake, aione hatima yake, aione hatima yake, awache kuona shida, awache kuona kushindwa, awe na matumaini ya mtu aliyoitiwa, awe na matumaini ya mtu aliyoitiwa, awe na matumaini.
Fungua Bwana Jehova, fungua macho ya kiroho ya watumishi wako, macho ya mioyo yao yakafunguka, yakafunguka Bwana, akaelewe Bwana, aelewe Bwana makusudi na mapenzi yako Bwana. Fungua macho Bwana, fungua macho Yesu, fungua macho Jehova, fungua macho Bwana ya watumishi wako, fungua macho ya watumishi wako Bwana, macho yao Bwana ya kiroho Bwana, ili yafunguke, wawe na matumaini Baba, wawe na matumaini Bwana.
Mwombee asubuhi ya leo. Pray for somebody this morning, sir. Pray for somebody ili awe na matumaini, awe na matumaini, awe na matumaini.
Fungua macho Bwana yao Bwana mfalme ya kiroho Bwana, ili mfalme wa amani wawe na matumaini Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fungua Baba Jehova macho yao Bwana, fungua Baba Jehova macho ya watumishi wako Bwana, ili Jehova Shama wawe na matumaini, wawe.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Mambo mengi yanapita duniani.
Yes, sir.
Mambo mengi yanafanyika ulimwenguni.
Amen.
Shida nyingi ziko kwenye dunia.
Yes.
Uchumi umeharibika.
Amen.
Hali haijakuwa rahisi.
Yes.
Lakini ni wale walio na matumaini wataweza kushinda katika majira tuliyomo.
Amen. Yes. Amen.
Na hayo matumaini haya tutakuwa nayo namna gani?
Yes. Amen.
Tutakuwa nayo, mpendwa, ni kwa sababu macho yetu ya mioyo, macho yetu ya kiroho imefunguka.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Tunaweza kuona kule tuendako.
Amen. Yes.
Tuna matumaini ya kule tumetoka na kule tunaenda.
Amen. Yes. Amen.
Hatuna wasiwasi na aliyetuokoa.
Yes. Amen.
Yeye ndiye tumaini letu.
Yes.
Ni kwa nini alipoangikwa msalabani dunia ilitetemeka, dunia ilikuwa na matatizo, watu wengi walipoteza matumaini.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Alipowekwa kaburini walijua yote yamekwisha, lakini hawakujua huyu ni Mungu mwenye uwezo.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Alipokuwa kaburini, baada ya muda wa siku 3 kaburi alingemzuia, aliweza kushinda kaburi na mauti.
Amen. Yes. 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 Yes.
Nina matumaini, maana yule aliyeniokoa hayuko kaburini tena, yeye yuko hai.
Amen. Yes. Yes.
He's alive.
Amen.
Nina matumaini ya kule niendako.
Yes. Amen.
Nina matumaini ya mwito wangu.
Yes. Amen.
Nina matumaini, maana ninaweza ona.
Yes. Amen.
I can see.
Yes.
I can see.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Martin Luther akasema, I can see.
Yes. Yes.
I can see success.
Yes.
Hata kama sitafika pale, ninaona ushindi.
Amen. Yes.
I pray that you see the betterment of your family.
Amen. Amen.
Uone mafanikio ya hiyo jamii, matumaini ya hiyo biashara, matumaini ya hiyo kazi, matumaini ya hiyo mwito, matumaini.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Angalia, ona matumaini.
Amen. Hallelujah.
Mwimbaji wa mwimbo akasema, open the eyes of my heart, Lord, I want to see. Hallelujah.
Amen.
I want to see. Wakati unaona hauna wasiwasi. Hata ukiona wakati Musa na wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu, Waisraeli walianza kupapatika, lakini Musa alijua huyu Mungu ambaye alifanya maji yakawa damu, akasababisha machura,
Amen.
Yule Mungu aliyeua wazaliwa wa kwanza katika Misri, huyu Jehova, hata hapa kuna barabara.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Alikuwa na matumaini.
Amen.
Alikuwa na matumaini.
Yes.
Naomba uinue mikono yako juu.
Amen.
Ambia Baba, sitapoteza matumaini, maana nimeona kule unanipeleka, nimeona mahali jamii yangu inakwenda, nimeona mahali maisha.
Baba, sitapoteza matumaini. Maana nimeona Kule unanipeleka. Nimeona Mahali jamii yangu Nimeona.
Sitapoteza matumaini. Sema sitapoteza matumaini, ili mlione tumaini mliloitiwa.
Sitapoteza matumaini. Sitapoteza matumaini. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kayabo sakata kekakokopokoto kapayata kalana shaila mosaba regadalabadadodos.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
I pray that you may see what the Lord is seeing.
Yes. Amen. Yes.
Ya kwamba uone kile Mungu anaona kuhusu maisha yako.
Amen. Yes.
You are able to see what the Lord is seeing.
Amen. Yes.
Oh my God, in your life.
Amen. Hallelujah.
Na ndiposa katika maisha haya Cairo, usingoje watu wakuone, watu wakuote.
Yes. Amen. Yes.
Mfriend, jiote, jione.
Amen.
Mahali watu wanaona hawezi ona venye Mungu anakuonesha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Wacha kujiweka mikononi under the mercies of men.
Yes.
Hata mimi Apostle Muiruri nina limitation inapofika ni mambo yako yote. I cannot know everything about you. I am limited. But wewe unaweza jua mambo yako yote ukitaka. Kuniliko mimi. Ukitaka. Hallelujah.
Amen.
And let me say this for the sake of avoidance of doubt. Eh?
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Let me tell you, child of God. Every one of us, we are under the canopy of Jesus.
Amen.
Tuko chini ya ulinzi wa Yesu.
Yes.
So mimi Muiruri, I am not your cover. Mimi na wewe tuko kwa cover ya Hebu inua mikono yako.
Ya Yesu. Hallelujah.
Wacha kusema ati niko chini ya neema ya apostle amenifunika. Mimi siwezi na uwezo wa kufunika. Hata mimi nafunikwa.
Amen. Hallelujah.
Ambia Baba Yesu, ni wewe Bwana ambaye unanifunika, ni wewe ndio ulinzi wangu, wewe Yesu Kristo.
Bwana Yesu. Ni wewe Bwana Ambaye unanifunika. Wewe ndio ulinzi Wewe Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hizo language ambazo zimekuwepo na kwamba sijui mababa ya kiroho wana uwezo wa kucover. They have no ability. Hallelujah.
Amen.
Covering ni Yesu anacover.
Yes.
Hata mimi niko kwa cover ya Yesu.
Ya Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are we together, Church of Jesus?
Amen.
Sisi wote tunamwangalia nani?
Yesu.
Tunamwangalia nani?
Yesu.
Tunamwangalia nani?
Yesu.
Tunamwangalia nani?
Yesu.
Yeye ndio cover yetu.
Amen.
Na ndiposa anasema macho yako ifungu.
Funguke.
Ili uone tumaini haliko kwa mchungaji yote, haliko kwa nabii yote, liko kwa Yesu Kristo.
Aha. Yes. Amen.
Na ndiposa pale jangwani nyoka wa shaba akainuliwa.
Aha.
Akasema utakapoumwa na nyoka huku chini, angalia pale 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 mtini.
Amen.
Utakapoangalia tazame Yesu, utapona.
Tapo. Yes. Amen.
Mtazame Yesu, tumaini la kanisa.
Yes. Amen.
Mtazame Yesu, tumaini la jamii.
Yes. Amen.
Mtazame Yesu, tumaini la maisha.
Yes. Amen.
Nawe maisha yako yatapona.
Yes. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Naomba kuanzia siku ya leo jamii yako itaenda mbali.
Amen.
Your family will go far.
Yeah. Amen.
Do you know why? You are the eyes of your family.
Yes.
You are the eyes of your family.
Amen.
They are not going to lose any focus. You cannot afford to be blind. No, you must show direction.
Amen.
You must tell them where God is taking you.
Yes.
And that's why wanaeleza watu, every man must explain to their family the vision.
Amen.
Kama hauna maono bado hujaanza kuona. Na shida ni kwamba, let me tell men. Hallelujah.
Amen.
Bwana tukuzwe.
Amen.
Anytime a woman, mama atakuwa ana uwezo wa kuona mke wake. I'm telling you the truth. Because it was not meant like that. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanaume alipaswa kuwa na capacity ya kuona vizuri. Na sio hiyo peke yake. Mwanaume, nature ya mwanaume alipaswa kupeana chakula kwa jamii. Alipaswa kuprovide kwa jamii.
Yes.
So lazima asaidie jamii na aone kwa sababu ya jamii. Kwa hivyo lazima apeane mwelekeo na akuwe na maono kwa sababu ya nini?
Ya jamii.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
That is a real man ambaye God alicreate. Praise the name of the living God.
Amen.
So hakuna nafasi ya kusema ati mimi sioni mke wangu ndiye naonanga. Unakuwa unaonanga ukiwa unafanya nini? Ukiwa unafanya nini? Mungu ashakuseti wewe uko na easier time ya kuwa, lakini wewe hutaki kujiachilia kwa Bwana, upeane mwelekeo kwa jamii yako.
Ya kuona.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu ambia jirani mwambie tuache kung'ethia
Tuache kung'ethia.
kwa anga. Yes, tuache kung'ethia kwa anga.
Tuache kung'ethia kwa anga.
Hallelujah.
Amen.
Tuingie kwa anga vizuri.
Amen.
Tuwe na capacity. Si ndio?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Tuache
Kung'ethia.
Tuache kung'ethia. Mama akikupea maono. Wewe kuna siku unapeana vile Mungu alikuambia. Yaani wewe hakuna siku utasema vile Mungu amekuzungumzia hata usiku, hata kandoto kamoja tu. Hata angalau si wewe umezeeka. Si ukwe kuna mandoto. Sitokilia na ndoto asubuhi. Sema mama kaa chini. Kaa chini. Acha nikupe mane. Mungu ameniambia hivi. Hii ndio mwelekeo nimepata. Wewe kila siku ni kuambiwa tu. Bwana. Hallelujah. Na mimi naombea wazee wa Mlima wa Mageuzi, macho yenu ifunguke.
Amen. Amen.
I pray for your eyes to open.
Amen.
I pray for your eyes to open.
Amen.
I pray for your eyes to open.
Amen.
May you see in the spirit.
Yes.
Ona katika roho, ona katika anga.
Amen. Amen.
Wacha kuwa kipofu kwa anga.
Yes.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tukisafiri hii safari hatutakuja ati apostle niombee, nahitaji kazi. No, wewe unajua penye kazi iko. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pastor Peter, kwa maisha yangu yote, Bishop Stephen Steve, hata vile watu wanaenda kwa wachungaji, mchungaji, nataka kufanya hivi, nifanye nisifanye? Hapana. Hapana, hakuna hiyo kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni makosa bwana. Hiyo ni kufanya kanisa mtumishi Mungu kama mganga. Hello.
Amen.
Unataka ujue cha kufanya?
Cha kufanya.
Hallelujah.
Amen.
Mimi sijawahi enda kwake. Na siku moja nilifanya makosa nikamwambia naenda kununua gari. Gari kadogo. Nikamwambia nilifanya makosa. Hallelujah.
Amen.
Mimi zingine zote mambo yangu nilifanya. Hiyo tu peke yake ndio nilisema wacha let me share. I'm going to buy a Toyota Wish. Hallelujah. Yesu niliona giza na gari dogo nini kanaitwa nini Wish, Toyota Wish. Ile vita nilikuwa nayo, hiyo gari kabla itoke tu ikuje, ilikuwa shida tu. Na kutoka siku hiyo nikakubali. Never do that again. Because unataka ujue, shika mkono jirani. Wacha kushinda ukiniambia ufanye mambo. Jua mambo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jua mambo.
Amen.
Jua mambo.
Amen.
Jua mambo.
Amen.
Unajua wakati unakataa hivyo ndio unaenda kuotewa. Kwa sababu unakataa kutafuta Mungu.
Mungu.
Unaenda kuotewa. Yaani unataka tu kuotewa, huwezi ota wewe. Ndio jambo watu kichwa. Utakuwa kama apostle. Apostle Mike.
Kama kusema ni kufanyisha kitu sawa. Hallelujah.
Amen.
Wacha hiyo biashara ya kupenda. Ati mzee ufanye aje? Ambie tu mtu kuja pesa. Yaani hii weka tu nyumbani. Usikubali hata kama ameona kwa kweli. Wacha wewe train mwili yako, train kichwa yako kutafuta Mungu.
Mungu.
Usikubali kutafutiwanga. Hii ni watu wanaenda kutafuta maji, kutafuta nyota. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni uchawi kwa na uganga kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Kanisa kila mtu anapaswa kuwa na uwezo na nguvu.
Nguvu.
Kila mmoja. Ile nguvu niko nayo unatakana kuwe nayo. Sababu hauna Yesu nusu. Hebu shika mkono tena. Ulipokea Yesu kote. Ulize, ulipokea kwa Yesu kote.
Ulipokea Yesu kote.
Ama ulipokea Yesu ile mimi nilipokea.
Ama ulipokea ule Yesu nilipokea.
Na si huyo Yesu ndiye ameandika kwa maandiko. Anasema nimewapa nguvu. Kwa hivyo ni apostle alipewa nguvu, watu wengine hawakupewa.
Yes.
Mikono. Sisi wote tulipewa uwezo.
Uwezo.
Tulipewa nini?
Uwezo.
Tumepewa uwezo wa kufanya mambo makubwa.
Uwezo. Amen.
Kile mimi naweza fanya unaweza fanya.
Yes. Hallelujah.
What I can do, you can do.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kwa hivyo si mtu aende afanye mambo kuanzia leo.
Yes.
Si mtu aende afanye mambo kuanzia leo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si mtu tuliambiwa sana tuchukue hatua.
Yes.
To take responsibility.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kile unapaswa kufanya Si tukutane kesho.
Fanya. Hallelujah.
Alafu mkuje mapema na mnisaidie hivi vitu najua inachelewesha. Niingie ibada mapema tumalize saa 12:30. Ama mnaona namna gani?
Yes.
Si Bwana wabariki sana.
Amen.
Thank you for coming. Ulikuja mapema.
Amen.
Nilikupata hapo.
Yes.
Salimia. Huyu ni nani? Oni Kaso. Asante sana. Barikiwe sana.
Amen.
That's my sister. So tunafanana. Yes. Ama wote tunafanana.
Mnafanana.
Huyu ni dada.
Yes.
Yes. Simbarikiwe sana.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Yes. Ona vile unakimbia mzee Getao. Umeenda kuunda pesa.